Ramadhani Mbwaduke.
Naam.
Mmoja wa watu nilikuwa nikizungumza nao ni mwalimu wa mpira, ananiambia kuna shida katika kuwapanga wacheze kwenye mchezo mmoja Feisal na Aziz Ki. Kwa sababu kila mmoja ni mzuri kwenye nafasi ambayo mwingine pia akicheza anakuwa mzuri. Kwa kuwapanga kwa mara moja, kama mwalimu ana riski hivi. Lakini pia mwalimu ana hofu kumweka mmojawapo nje kati ya hao wawili, mwingine akae nje kutokana na viwango vyao. Katika mchango wako kuelekea kwenye mchezo huo, kwa hilo wewe kwako unalionaje?
Kwanza kwa kuanzia hilo, inawezekana yuko sahihi kwa sababu hao wote wawili kwenye nyakati tofauti wamethibitisha ubora wa juu sana wakicheza namba 10 kwenye shimo pale. Ufaransa nini Spain wanaita nini media punta.
Okay.
Nani Italy wanaita fantasista kwenye shimo. Wanacheza vizuri sana, lakini still Nabi anaweza akawatumia wote wawili. Lakini kwa mawazo yangu mimi, lakini maana mimi sio kocha Nabi, ni kwamba akiwatumia wawili, kama ningekuwa mimi mshauri ambaye sio kocha, ni kwamba Feisal acheze hiyo namba 10, alafu Aziz Ki acheze winga 7, lakini majukumu yake sio 7.
Okay.
Unajua, I mean achezi winga yule wide wa kwenda pembeni kama Kisinda na Moloko, au unaosema hao ni wanaitwa orthodox wingers. Yaani ambaye unacheza kulia unatumia mguu wa kulia. Ukiupata mpira tutarajii uingie ndani. Hiki unachosema kuingia ndani, huyo ni inverted winger. Kwa hiyo huyu kazi yake huwa awe wide.
Okay.
Yaani awe anaenda pembeni, aongeze mapana ya uwanja. Ukiongeza mapana ya uwanja maana yake sasa ndio uwavute au mabeki wa kufuata ili kusudi umfree huyo mtu wakati. Vinginevyo unakuwa inverted winger, winga wa kuingia ndani. Sasa mara nyingi unakuwa tofauti na mguu. Ukiwa wewe mguu wa kushoto unakuwa kulia, ukiwa mguu wako wenye nguvu zaidi ni wa kulia unakuwa kushoto.
Inabidi ucheze kulia. Inabidi ucheze kushoto.
Maana yake wewe sasa unaingia ndani. Unauona, unaliona goli, unaliendea goli kimshazari, diagonal. Utatoa hizo pasi diagonal au utakave, utapiga mpira mkunjo, anaopiga Makanga, anapiga Prince Dube, anapiga Ilafia juzi juzi hapa na Dodoma Jiji. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo kwa maana hiyo ninachosema akicheza Aziz Ki ambaye ni left footer, anatumia mguu wa kushoto. Kucheza kwake namba 7 winga wa kulia, matumizi yake sio kiwinga winga kwa maana kwamba sijui awene awatanue mabeki. Hapana. Matarajio ni kwamba awe anaingia ndani ili a function kama namba 10 fulani tena. Si tumeelewana? Yaani apate fursa ya kutumia ule umahiri wake wa alichosema Kunambi. Kama alivyokuwa anafanya na kina na Karim Konate alivyokuwa ASEC. Ataendelea kuipata nafasi. Kwa hiyo hapo utakuwa umepata advantage ya wote wawili umewapata. Lakini hapo ukimtumia hivyo maana yake uwe na viungo na jukumu lingine pia pindi Yanga inapokuwa haina mpira. Utawafaidi sana wakiwa na mpira. Wakiwa hawana mpira, matarajio ni kwamba anayecheza winga awe anashuka kusaidia sana jukumu la ulinzi kwenye upande ule. Aziz Ki hatakupa huduma hiyo. Kwa hiyo lazima utafute alternative ambayo hii itahusisha zaidi hawa viungo wakati.
Wa chini.
Kwa hiyo hapo nimejaribu kusema hicho anachosema huyo kocha kwamba asiwatumie wawili. Naona anaweza akawatumia wawili kwa mtindo huu au mmoja akawa nje. Hiyo pia ni alternative. Lakini